Tena umtukuze Mungu. Inua sauti yako mtukuze Jehova Shama. Yeye ni Bwana, ni ngome ya maisha yetu. Ametufanya kuwa imara, ametupa nguvu, ametupa uzima. Hebu inua sauti yako kwa furaha kutoka ndani ya moyo wako, mtukuze Jehova. Muinue Bwana wa majeshi. Yeye ni Mungu mkuu, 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 yeye ni Bwana wa majeshi. Anaweza Bwana. Sisi ni mashahidi wa uwezo wa Bwana. Sisi ni mashahidi kwa uzima aliyotupa, kwa shuhuda tunazosikia. Sisi ni mashuhuda ya kwamba Mungu wetu yupo, anatupigania, anatutetea. Tukuze Mungu, litukuze jina lako Bwana, katika jina la Yesu Kristo tumeshukuru. Haleluya. Ni siku nzuri sana leo, siku ambaye hata wanaonuna lazima wacheke tu, siku ambayo hata wasisiri watafurahia tu, siku hata ambao hawana imani watapata imani leo. Kila moyo mgumu leo ninaona ukilainika katika jina la Yesu. Mungu amenipaka mafuta ya ukweli, na kwa sababu Mungu anaweza, anajua kila tatizo juu ya maisha yako linaenda kuwezekana katika jina la Yesu. Nataka tu umsikilize Mungu, na ikiwa ukimsikiliza utapona. Mawazo yako yawe wapi? Kwa Mungu mwenye nguvu. Umewaza hizo nyankata ya kusaidia chochote? Haleluya. Umewaza hizo hazijakusaidia, umefanya ujamaa na ambao sio kufanya nao ujamaa, wamekuumbua tu. Fanya ujamaa na Mungu utakuwa star. Sisi kwetu Mungu ndio kila kitu. Mwambie jirani yako, si kwenu ni mizimu, si ni waganga. Sisi kwetu Mungu ndio kila kitu. Na kama umekuja na habari za waganga, tunakutungua hapa. Hapa hapana mchezo hapa. Hapa sio pakuja kushangaa ama kuchungulia. Ukichungulia wewe ni mnoko, tunakudusua. Tunakupa panchi za ukweli. Haleluya. Hakuna maagizo hapa, hatufanyi mambo ya dini hapa. Tumeunganika na mbingu, tunasababisha. Hivyo ndio tulivyo. Na tutazidi. Sema tutazidi. Yesu alikufa kama kondoo, lakini alifuka kama simba kabila la Yuda. Na Yesu aliye ndani mwetu sisi sio yule kondoo, ni simba. Ni simba. Ni simba. Ni simba. Utaanza kunguruma kama simba. Walikuonea mwisho leo. Walikufanyia hivi vidole, atakayefanya hivi kitakatika. Kama unaamini sema. Kwani tunakopesha? Kwani tunatania? Namshukuru Mungu sana. Na shinda nianzie wapi? Kwa matendo makubwa ya kutisha anayetutendea Matuo ya Bwana. Kama kuna watu wanapendwa, bali na sisi tunapendwa. Kama kuna watu wana neema, basi Matuo tuna neema. Natangaza neema ya Bwana hapa. Haleluya. Sio muda mrefu watakuonea wivu. Watakuonea wivu. Ukipita barabarani wanasema ni mwenzetu, ni mwenzetu. Watasema huyo sio mwenzetu sasa. Raparakopoti seya babosa. Haleluya. Ukiwa na Mungu lazima uwe mbabe. Ukiwa na mganga lazima uwe mgambo. Sisi mgambo. Wenye Mungu ni skelelu. Tuna furaha kwa sababu tunasherehekea Mungu ametulinda, ametutunza. Na leo ni siku yetu maalum ya kumshukuru Mungu, na vile Mungu ametupamba na vitu vingi leo. Si nianzie wapi? Kitu kimoja nataka kujua ni amani, amani. Ni furaha, furaha. Ni ushindi, ushindi.
Kila upande. Sema kila upande. Amani, amani. Kila upande. Heshima, heshima. Heshima, heshima. Heshima, heshima. Heshima, heshima. Heshima, heshima. Hapa ndo mahali pako pa kujidai. Haleluya. Ni wapi? Hapa ndo mahali pako pa kujidai. Na kwa sababu Mungu wako sio mnoko wala sio mwongo, kila anachokuambia hapa atatimiza. Mungu anatangulia, anatangaza ili wale wapinzani wainuke, waseme haitawezekana, ili wamjue Mungu ni nani. Kila Mungu alichosema juu ya maisha yako kinaenda kutimia. Mungu sio binadamu atajute, wala sio binadamu ataseme. Alichosema lazima. Nilikuwa nasikiliza CD moja, tulikuwa tunaliombea taifa. Nikiwa ndani huko nikajikuta niko chini, nasema Mungu si nikupe nini? Yaani mtu ambaye labda hakujua ni ya mwezi uliopita ama miwili, anaweza kujua tumesikia kinachoongelewa ndio tunakihubiri. Unabii wote full. Kuna mwanangu mmoja kaniletea mpaka ile hotuba. Hotuba ile ya akasema mtumishi, yani mambo yote nilikuwa nasikiliza CD mpaka nimetoa foto nikasema nikuletee kitu. Kila kitu. Lakini wakati tunaomba hapa kuna mtu alijua. Kuna unabii kila nilichosema vile vile kimetokea. Na nilisema tunaomba wale wafanya mabaya hawatastarehe. Ndani ya mwezi mmoja wanakula moto. Na kama ndugu yako yuko huko atakula moto. Hawezi kuwatesa wa Tanzania. Hawezi. Unajua sisi wajinga. Anayetuona mjinga na sisi tunamwona ndio mjinga amepitiliza. Hatuwezi tukakaa na Mungu alafu wakakaa na nyankata. Tupange mambo yashindikane. Mambo tunayopanga na Mungu lazima atatimiza. Aende kwa mganga atatimize wakati hujamjua Mungu wako. Tumepanga na Mungu lazima itatimia. Tunaomba na Mungu lazima atatujibu. Na watu watamjua Mungu kwa namna hiyo. Na kila nitakachotabiri juu ya maisha yako kitatokea. Mungu anataka tabiri afu wanoko waseme itawezekana vipi? Muda mfupi watatoa macho yako hivi Haleluya. Shetani popote unaponisikiliza ukae sawa. Ufunge mkanda kwa sababu sisi ni watoto watukutu. Tutaku. Haleluya. Wangapi wanafurahia kuwepo nyumbani mwa Bwana?
Akome shetani.
Mwambie yako mimi sina wasiwasi. Ninamjua Mungu. Kama unatetemeka, hauna Mungu wa kweli, karibu kwetu. Hakuna kuogopa, hakuna kutetemeka, hakuna unoko, hakuna umbea, hakuna kujifunga. Tujifunge. Mwambie yako hatujifunge. Mungu ametuheshimu huduma hii. Walisema hawa ni vichakani. Wa vichakani wapi? Hamjawajua wa mjini. Wewe ni wa mjini. Haijalishi ulifichwa tu. Umefichwa tu. Ili washamba wasikujue. Kwa sababu wakikujua watakuzodomea sana. Wataanza Haleluya, watakuzunguka sana. Kwa Mungu amekuficha ili wakae mbali. Kwa nini Mungu ameona hawezi kufadhili? Kwa nini? Kwa sababu kuna mahali Mungu anakupeleka mbele. Sema hawana stamina ya kunifadhili. Hata wangejua kipawa chako wasinge kufadhili. Kwa Mungu alikificha mbele zao ili wakuone wewe ni majalala, kumbe umefichwa. Hapo baada ya muda wa kusikilizia ng'ambo ya pili, kuna mtu atamsikilizia ng'ambo ya pili.
Ya pili. Sema tena ng'ambo ya pili. Sema tena ng'ambo ya pili. Mashambulizi ya Mungu ni ya kuendelea na mpaka yanapatikana katika ushindi. Haleluya. Yaani alichokianzisha Mungu lazima kikamilike. Ikiwa umekuja hapa unamtafuta Mungu, atakamilisha maisha yako. Hajalishi nani alikuchakaza, hajalishi nani alikuharibu, hajalishi nani yuko mbele yako. Anasema nitakwenda mbele zako, nitapawasawazisha mahali palipo paruza, nitavunja vunja mapingo ya chuma, nitakata malango ya shaba. Sioni ugumu wote unaomsumbua Mungu. Haleluya. Kama wamefurahia wakajua wamekufunga kwenye malango ya nini? Ya chuma na shaba, wakasema tumemfungia hapa, hatatoka, hatatoka. Watashangaa unatoka leo. Kama ni wewe nisikie amen. Kama ni wewe nisikie amen. Tuchangamke mbele za Mungu, kwa sababu huyu ndio mwamba wetu. Huyu ndiye anayetupa matata mjini. Sio huyo kokoliko, ni Mungu. Sio huyo wala sio kabosi kako. Kiweza kanichongelee. Kabosi kako anaweza kukupa uzima, wala sio kaduka kako, wala sio kabwana kako, wala sio kamke kako. Mnisamee, lakini acha Jehova aheshimiwe. Sema Jehova, ni wewe peke yako, sijaona mwingine, ni wewe peke yako. Unanipa matata mjini, unanipa nihemeheme vizuri, unanipa nilukeluke vizuri, unanipa nichezecheze vizuri. Haleluya. Tuna miguu yote miwili, tuna mikono yote miwili, tuna macho yote mawili. Kwa nini tusifurahie? Ni hela gani itakupa wewe hamu ya kula? Ni hela gani itakupa amani? Kuna wengine wakaa kwenye magorofa humo ni kama machatu. Wengi unakuta kama mama kamekaka kanatetemeka kanaangalia video kwenye sofa. Japo wewe ukiwa nje hili ni nyumba hili ninge hana amani. Mwingine analala peke yake, bwana yake yuko huko Mwanza, alisema Mwanza Arusha. Bwana sasa. So usijali. Amani ilionayo itakupa utajiri mkubwa. Kuna amani. Na shetani anaona wivu kwa sababu amejaribu ondoe amani kwetu, imeshindikana. Na ndio maana hatujasikia habari mbaya katikati yetu, ni habari njema. Hata leo ndani ya nyumba inaona habari njema. Habari njema. Na unapokea habari njema. Unapokea habari njema. Sema habari njema. Sema tena habari njema. Sema tena habari njema. Mungu mkuu, Bwana wa majeshi, anayetawala daima na milele, Jehova Shama, Jehova ile, Elishadai, Elikepo, Jehova Tipoko. Hauwezi ukabeba furaha hii ukaweza kulogeka. Naona upako unashuka leo zaidi ya ule upako ulishuka kwenye gereza la Paulo na Sila. Mahali walikufungia, mahali nyota yako walifungia, ninaona upako wa ajabu, ile misingi yote ya gereza itatikisika. Misingi yote, nyota yako lazima itokeze, maisha yako lazima yang'ae. Mungu ana jambo juu yako. Hawataendelea kukucheka, hawataendelea kudharau, na hawataendelea kukuwinda. Wewe sio nyama, na aliyefikia ni nyama atajiwinda mwenyewe. Wanakutega, sema watajitega wenyewe. Daudi akasema mtego umefyatuka Mimi nimechomoka. Mtego wako na vyatuka. Kama walipanga ufe mwisho wa mwaka huu, nasema utaishi, nasema utaishi. Tumejaa shangwe, tumejaa furaha, kwa sababu matendo ya Mungu anayotutendea hatuwezi tukakaa kama tuko misibani, tuko hivi. Jesus. Hili ni lango la mbinguni. Malaika wanapanda na kushuka. Mizimu harusi hapa, mapepo harusi hapa. Tunajiachia mbele za Mungu mwenye nguvu, tunajimwaga. Mwambie kwa tunajimwaga mbele ya uwepo wa Mungu. Dada akasema katika uwepo wa Mungu kuna furaha, kuna amani. Ukiona jirani yako amekaa kama kinu, uanze kumwombea pepo katika jina la Yesu. Achia mama huyu, achia, achia dada huyu, achia kuzimu, achia mtu kwa amenuna kama amekula mbigili, amemeza kifuu cha moto. Yekete kapagabonza. Kama una fulani, haleluya. Hapa ni shangwe kwa sababu ni uwepo wa Mungu. Sema ni uwepo wa Mungu. Ni uwepo wa Mungu. Utetemeke nini? Uwaze baa lipi? Hey! Ni nani anaweza kusimama mbele za Mungu? Haleluya. Sema tunaye Bwana. Sema tunaye Jehova. Sema tunaye mwamba. Sema tunaye ngome. Katika jina la Yesu. Unaweza ukacheza kidogo. Jesus. Unaweza ukacheza kidogo. Daudi alicheza, hakujali mke wake anajifanya fanya vipi. So ucheze hapa mbele ya Mungu, hamna mkwe, hakuna mama nani, hakuna nini nini. Jimwage, jimwage. Kama unajua Mungu amekupa uzima, Mungu amekupigania, nataka umchezee, nataka umchezee, nataka umchezee. Jesus. Wameona wivu. Tunapiga ngoma. Kwanza sio tunapiga ngoma, tunao generator. Haleluya. Haleluya. Tutacheza. Shetani ni muongo.
Piga katafunua.
Moto hapo. Moto hivi hapo wenyewe imetoka moto. Hiyo inapiga. Tayari imechomeka. Imekataa. Yaani ni hapa. Kuna wala labda tumemsema. Bora tuchomeke tuchomeke.
Jiachie, jiachie mbele za Bwana. Nani itakuwa inahitaji
Mpaka maendeleo. Sasa wote
Bwana Yesu asifiwe. Ujue ya kwamba ibada hii ina nguvu sana. Na tunaamini tutashinda vita. Adui amevamia mixer na sio swala la umeme. Haleluya. Lakini mambo yatakuwa sawa. Labda adui ndio ilikuwa mauti yako wewe.
Amekimbia wapi?
Kwenye vita.
Na uma ameshaungua. Sema mimi, sema mtego umefyatuka.
Mtego umefyatuka.
Sema mtego umefyatuka.
Mtego umefyatuka.
Na mimi nimepona.
Na mimi nimepona.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Hebu tukae kwa ufupi kwanza. Haleluya. Tuna mambo mengi leo na kabla ya yote nataka tujifunze neno kwa ufupi. Ni ibada yetu ya shukrani leo. Sema ibada ya shukrani. Sema tena ibada ya shukrani. Na ndani ya shukrani kabisa Mungu ametuzawadia mambo mengi zaidi. Najua utayasikia. Kama unampenda Mungu na unapenda, una moyo wa uzao utayafurahia. Ila kama una wivu utaona umeachwa. Kwa sababu ninaona mambo mazuri juu ya mazuri. Na utatoka hapo umebeba upako wa mazuri. Kila kilicho kibaya juu ya maisha yako utaenda kukichange katika jina la Yesu. Mnanisikia sawa sawa? Haleluya. Hamna kilichoharibika. Maajabu ya shukrani, andika kiufupi ili somo. Sema tena maajabu ya shukrani. Shukrani imebeba nguvu kubwa zaidi kuliko hata vile unavyoomba. Shukrani, hauwezi ukaelezea maajabu ya shukrani ukayamaliza. Lakini kadri unavyoijua shukrani utaendelea kusherehekea maajabu. Na maajabu ya Mungu ni ya milele. Yaani maajabu ya Mungu hayaishii sehemu fulani kwamba labda Mungu ametenda hiki na hawezi kutenda hicho zaidi. Mungu ana uwezo wa kutenda mambo makubwa yasiyoelezeka. Na kuna mwingine anaweza kumwambia Mungu amenitendea hiki, lakini mwingine Mungu akamtendea zaidi ya kile. Na maajabu haya yanapishana kwa sababu ya moyo wa shukrani. Kwa kila mtu anapokea muujiza wa Mungu kutokana na nini? Na moyo wa shukrani alionao. Ikiwa hauna moyo wa shukrani, hauwezi ukasherehekea muujiza wa Mungu. Hauna moyo wa shukrani. Labda hata ndio maana uko hivyo, maisha yako ni magumu, unaomba ujibiwi kwa sababu umekosa kitu kinaitwa shukrani. Sema tena moyo wa shukrani. Sema tena moyo wa shukrani. Namba moja, shukrani muujiza wake inaachilia neema ya Mungu. Sema neema ya Mungu. Wengi nikisema neema ya Mungu hapa hajui kwamba ni muujiza. Neema ya Mungu ni muujiza. Na nakueleza mtu mwenye neema ya Mungu yupo namna gani. Sema tena neema ya Mungu. Sema tena neema ya Mungu. Kuna watu wana neema na kuna watu wana mikosi. Na nionyeshe mtu mwenye neema, vitu vinafanyika tu vyenyewe. Nionyeshe mtu aliyekosa neema ya Mungu, anatumia nguvu kubwa sana kupata mahitaji yake, hata kuhatarisha maisha yake. Lakini mtu mwenye neema, mambo yanafanyika. Sema mambo yanafanyika.
Mambo yanafanyika.
Sema mambo yanafanyika.
Mambo yanafanyika.
Unajua hautaweza kufanya wewe mambo ukaweza kama hautaweza kuwa na msaada wa kufanyia hivyo vitu. Unisikilize vizuri na utajua neema imebeba nini. Hautaweza kujifanyia mambo na ukatoka, hautaweza kama hauna neema ya kusaidiwa, kwa sababu kila maeneo unapoenda lazima ukutane na mtu wa kusaidia, na huyo mtu atakayesababisha ni Mungu, sio yule mtu. Watu wanaweza kukuona lakini wasikutamani kusaidia. Kwa nini? Umekosa neema ya Mungu. Lakini ikiwa una neema ya Mungu, siku moja nimesema kuna watu yani kuna mtu anapomsaidia mtu anaona la, lakini kuna mtu mwingine anapompa mtu kitu anaona kama ametupa. Kwa nini nilimpa yule mtu? Kuna wakati hata alikuahidi, lakini baada za hapana, sifai kumpa ile kitu. Kwa nini? Umekosa neema. Haleluya. Ninaona unapata neema katika jina la Yesu. Fungua na mimi Samueli wa kwanza 16 pale. Samueli wa kwanza 16. Samueli wa kwanza 16, tuanzie pale. Tukimbize mara moja kwa ajili ya mambo yaliyo mbele yetu. Kama umefika pale, nisikie haleluya. Inua Biblia yako juu hivi, sema hii ndio Biblia yangu. Mikono juu. Usiwe unasuka nywele Biblia hauna.
Tena mikono tusema hii ndio Biblia yangu. Hii ndio Biblia yangu. Unajua mwenyewe. Sisemi mengi hapo, ni siri yako wewe. Hata mimi nifanye kazi yangu. Haleluya. Samueli wa kwanza 16 tuanzie ile mstari wa 11. Samueli wa kwanza 16 tuanzie mstari, soma pale.
Samueli wa kwanza 16 mstari wa 11.
Yes.
Neno la Mungu linasema, kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wapo hapa? Naye akasema, amelisalia mdogo wao, na tazama anawachunga kondoo. Samueli akamwambia Yese, tuma watu wamlete, kwa sababu hatutaketi hata atakapokuja huku.
Ishia pale pale. Daudi hakuwepo kwenye kile kikao, na tunajua kwamba kulikuwa nini katika nyumba ya Yese. Mfalme Nabii Samueli alitumwa na Mungu kwenda katika nyumba ya mzee Yese, akampake kati ya watoto wake mmoja awe nani? Mfalme. Na wengine wote pale walipangwa kwamba akikosa huyu labda nafasi ni ya huyu. Wote walikuwepo pale, lakini kuna mtu mmoja hakuwepo. Na nani ambaye hakuwepo? Ni yule aliyedharauliwa, ni yule aliyetupwa, ni yule aliyetengwa, kwamba hawezi, hii nafasi sio ya kwake. Hakuna mtu anajua wewe ni nani, lakini Mungu anajua wewe ni nani. Ndio maana unahitaji neema ya Mungu, sio neema ya watu. Ikiwa unatembea kwenye neema za watu utaumbuka. Lakini kama unatembea kwenye neema ya Mungu utawini tu. Kuna mtu ataanza kuwini hapa. Kama ni wewe nisikie amen. Daudi anajichungia ng'ombe, hana habari. Haleluya. Lakini siri yake moja, alikuwa na moyo wa shukrani. Na huyu moyo wa shukrani ulimpa awe na neema kwa nani? Haleluya. Wakajaribu wachukue nafasi yake, ikashindikana. Wakang'ang'aniza, ikashindikana. Samuel anasema hatulali hapa mpaka amekuja nani? Daudi hana habari yuko kule. Kuna mtu hapa atakuwa hana habari na mambo mazuri yanafanyika juu ya maisha yake. Ghafla utakuwa kama unaota, ndo pokea huo muujiza. Daudi akashangaa, wanamuita, kuna nini wazee? Atwende twende. Kuna nini? Mbona muda wa kuchunga bado? Mbona jua bado halijazama? Twende mara moja, twende. Kuna mambo nyumbani. Anafika pale, Samuel anasema ndo huyu. Ndo huyu. Baada ya ibada kuna nafasi itakutafuta wewe. Sikiliza, mtu mwenye neema hatafuti vitu, vitu vinamtafuta. Na alama ya kwamba umekosa neema, unatafuta vitu. Umetafuta vitu mpaka miguu yako inataka izeeke mapema. Unaenda huku, umesikia huku, unaenda huku, umesikia huku, na hamna unachopata. Kuanzia leo tuliza moli. Mwangalie nani? Mungu. Mwangalie nani? Mungu. Haleluya. Wangapi wanatamani neema ya Mungu? Hebu nenda ile 16. 16 16 ulipokuwa unasoma. Hii ni baada ya kupakwa mafuta, na wale kaka zake hawakuamini kwamba mchunga ng'ombe hana elimu, nani amemjua kwamba anaweza hapa? Mbona hawezi kabisa? Acha wakuone uwezi. Mungu atakufanya uweze. Haleluya. Jivunie neema ya Mungu katika maisha. Jivunie neema ya Mungu, sio neema za watu. Mwingine akisema mimi na nani, mimi na mtu, mimi, wewe sema mimi na Mungu. Mimi na nani? Na Mungu. Mimi na nani? Na Mungu. Na utaona matokeo. Ikiwa una Mungu utaona Malizia.
matokeo. Basi Bwana wetu na atuamuru sisi watumishi wake walioko hapa mbele yako, watafute mtu aliye stadi wa kupiga kinubi. Basi
Hiyo ni sehemu ya pili. Sehemu ya kwanza, Daudi alikuwa anachunga ng'ombe, alafu ufalme unamtafuta yeye, ana habari. Najua umezurura sana, umezurura sana, Tafuta kazi, fanya hivi, mezulula. Haleluya. Mezulula hadi barabarani labda upate wachumba, hakuna hata dada habari hamna. Unahitaji neema ya Mungu tu. Sio mapodozi. Sema neema ya Mungu. Neema ya Mungu. Mbona umejikwatua mpaka umepitiliza? Unakutana tu na waume za watu. Hey, hapo pana wabaya. Hapa tunasema ukweli. Utapona vipi? Acha kujipendekeza kwa watu, jipendekeze kwa nani? Kwa Mungu. Haleluya. Sasa Daudi yuko mbugani, si niseme msituni, ufalme unamtafuta. Nini kilisababisha? Kuna mtu ananifuatilia vizuri hapa? Daudi aliomba ufalme? Hapana. Ndio maana una maombi mengi lakini hauna neema. Na nimegundua wanaojibiwa maombi ni wenye neema. Hata kabla hawajaomba wanapewa. Daudi hakuomba ufalme. Kuna mambo neema itakupa, maombi haiwezi kukupa.
Amen.
Kuna mambo neema inakupa, maombi haiwezi. Mwambie jando bumbuluka hapo. Haleluya. Hii ni sehemu ya pili sasa. Sauli amesauliwa. Na Sauli ni mfalme sasa, na ndio mwenyekiti pale. Tunaelewana? Tunasikilizana? Wamemshauri amtafute mtu ambaye anaweza kukaa ikulu, amsaidie kupiga kinanda kiustadi ili matatizo yake yatoke. Ni sawa sana kwamba kuna mfanyakazi wa muhimu ambao kiongozi wa taifa anamhitaji awe karibu naye. Sasa hapo kuna mtu anasema yupo mtu, anamsema na Daudi. Daudi hajaenda kumwambia uniambilizie kwa huyo. Tunaelewana vizuri? Na kuonyesha neema inayotokana na nini? Na shukrani. Neema inayotokana na nini? Ndio maana ukisoma Zaburi utaona huyu jamaa anavyomshukuru Mungu. Leo kitabu ambacho kimebeba shukrani za Mungu utagundua ni Zaburi. Na ni nani huyo? Sema kwa sauti.
Daudi.
Unateseka, hauna moyo wa shukrani wewe. Na utateseka, wataukanyaga, hata mbwa wataukanyaga. Lakini ukiwa na moyo wa shukrani utainuka muda mfupi tu. Twende.
Mtu stadi, tumtafute mtu aliye stadi wa kupiga kinubi.
Sasa hiyo ni ofisi, ni kazi hiyo.
Basi itakuwa roho ile mbaya kutoka kwa Mungu itakapokujilia, yeye atapiga kinubi kwa mkono wake, nawe utapona. Basi Sauli akawaambia, vema, nitafutieni mtu aliye stadi wa kupiga kinubi.
Nitafutieni mtu aliye stadi. Mara nyingi maisha yanapaswa ya kutafute. Sio, ndio maana nasema msisumbukie. Kuna watu wanasumbuka, hata walokole wengi wanasumbuka. Ni kusumbuka. Mwambie yako acha kusumbuka. Na nakupa dozi ya kutokusumbuka. Beba moyo shukrani, pokea neema ya Mungu. Anasema nitafutieni mtu. Kuna mtu hapa kazi itamtafuta baada ya ibada hii. Kama unatafuta kazi huko hapa na kutabiria. Kama utasikiliza neno hili, kazi itakutafuta. Wengine hawaamini. Anayeamini hebu nisikie. Na namshukuru Mungu, kila neno linalodondoka hapa haidondoki penye mwamba. Hata kama wewe ni mwamba, jirani yako ni udongo mzuri.
Amen.
Mwenye udongo mzuri nisikie haleluya. Neema, neema ya Mungu. Twende twende mwana Mungu, twende.
Basi Sauli akawaambia, vema, nitafutieni mtu aliye stadi wa kupiga kinubi.
Nitafutieni mtu aliye stadi. Tuendelee mbele.
Ndipo akajibu mmoja wa watumishi wake akasema, tazama, nimemwona mwana mmoja wa Yese.
Unaona, nimemwona. Kwa nini Daudi tu, wakina Eliabu bado nafasi ya kwanza imewapita, ya pili inawapita? Tatizo ni nini? Utakuwa unamuona jirani yako anapanda tu, wewe unashuka. Ujiulize kwa nini? Wewe ni msisiri, una moyo mgumu, una moyo mzito.
Hata ukimpa mtu blouse anasema bila mimi angetembea uchi. Wewe blouse. Blouse ndio imekuwa gauni na kila kitu. Kwa sababu ya nini? Sema moyo mgumu. Sema moyo mtata. Twende mbele.
Mbethlehemu aliye stadi wa kupiga kinubi, tena ni mtu shujaa.
Unaona anamsifia, hajamuonga. Wewe unaonga hata kwa wengine wameonga mpaka miili yao. Mwambie wewe umepotea kabisa. Tena mfanye hivi. Kuna watu wako hapa wanafanya mazingaombwe hayo. Nipe kazi mkurugenzi, nipe kazi. Tusiende mbele huko bwana. Daudi hajampa hongo yule mtu. Angalia alivyompigia debe. Huyo mtu ni stud. Anajua kupiga kinubi. Tena ni shujaa wa vita. Yaani mtu kuna mtu hapa utapigiwa debe. Na mtu usiyemjua. Wewe ukikamata ili somo umewini. Haya ndio mafanikio bwana. Kwani unaona hali ni ngumu? Kwa sababu unataka watu. Yaani unataka kwa nguvu zako watu wakusaidie. Watu hawataweza. Ukitaka kuona watu wagumu, tumia nguvu zako. Watakula hapa wali. Wewe huko hapo unakunywa maji machafu. Hawakupi, sema hawakupi. Na utatembea basi, hivi mimi ndio nimekosa nini? Ndio, umekosa neema ya Mungu. Ukikuta mtu anasema hivi mimi nimekosa nini jameni? Mbona umekosa neema ya Mungu? Usimcheleweshe, anze nawe kumpa moyo. Mpe moyo nao, mpe ukweli. Unampa moyo, wewe utabaki na nini? Mpe nini? Umekosa neema ya Mungu. Naanza kumwelekeza vile nitakufundisha hapa. Uko tayari kuwa mwinjilisti? Watu watapona mitaani. Sema watu watapona. Watu wanapona. Utajisumbua, hautapata chochote. Kila kizuri kinafuata watu wenye neema. Nataka kuamini hivi mwana wa Mungu. Najua kila mtu hapa anahitaji kutoka na kuna vitu nataka vifanyike. Lakini kwa miaka mingi umesigana mpaka hujapata chochote. Badilisha mfumo. Mwambie yako badilisha njia. Kitu cha pili, nenda speed kidogo. Haleluya. Maajabu ya nini? Ya shukrani. Cha kwanza nimesema anakupa neema ya Mungu. Neema ya Mungu. Cha pili, ushindi wa kiungu juu ya vita vyako. Sema tena ushindi wa kiungu. Sema ushindi wa kiungu. Kuna ushindi wa kibinadamu na kuna ushindi wa kiungu. Mtu anayeshinda kiungu, kila anachopambana nacho kinashindwa. Kama unapambana bila kuwa na nini na ushindi wa Mungu, utafeli katika vita yako. Nionyeshe mtu ambaye Mungu anampigania anashinda vita vyake. Haleluya. Nionyeshe mtu ambaye Mungu anampigania anashinda. Anasema watashindana na wewe lakini hawata. Sema kuanzia leo nitashinda. Nitashinda. Zaburi 114. Zaburi 114 pale. Rabashanda, Yesu tusaidie. Anasema haleluya, Israeli walipotoka Misri na Yuda katika watu wa lugha ya kigeni. Yuda alikuwa patakatifu pake, Israeli miliki yake. Bahari iliona ikakimbia. Yaani unakuwa sio wewe tena, anakuwa ni Mungu mbele yako. Sikiliza, na kila adui ama kila pepo, kila mashetani wanamwogopa nani? Peke yake. Ikiwa Mungu anakushindia, wachawi watakuona watakimbia. Magonjwa yatakuona yatakimbia. Unaamini mwana wa Mungu? Kuna watu wanaishi duniani hapa hawaumwi na hawataumwa. Nasema hivi, kuna watu wanaishi hapa duniani hawaumwi na hawata. Hilo ni neno la Mungu. Lakini watu gani wanaopiganiwa na nani? Umeona wanafunzi wa Yesu ni wapi walikuambia wamelazwa hospitali yoyote? Wasomaji wa Biblia mpo hapa?
Usilingane na wale wa kwenu ambao washindaniwi na Mungu. Kwa sababu neno nifananisha naye ama unayetaka kumfananisha na huyu ni vitu viwili. Naongelea mtu gani? Anayepiganiwa na Mungu. Nauliza tena, umewahi soma wapi ukakuta wanafunzi wa Yesu walilazwa ama walikwama kwenda safarini, ama Petro hakutokea kanisani kwa sababu anafanya nini? Anaumwa. Sasa wewe kwa nini siku zingine mpaka siku za ibada unaumwa? Unaganda hapo. Mimi sifuati mambo ya dunia, nafuata mambo ya Mungu, na ndio ukweli. Haleluya. Na ndio maana nilisha hapa, hamna siku hautanikuta hapa. Huwa naongea pa wachawi na huwa napenda wachawi wasogee sana napoongea. Ni miaka inaenda na bado nadili na vitu vitata vikubwa. Sio kwamba napambana na mashetani. Yaani naongea hivyo sio kwamba nimestarehe namchokoza shetani. Jana wameleta dada amekuja hapa. Yuko vipi? Yule anaweza kukusimulia. Alikuwa ni kama amekufa. Ameletwa hapa na usafiri, amebebwa. Amebebwa na watu. Haleluya. Nilivyomuona hapa nikasema shetani hapa umechemsha. Hautaua, hatimaye atatoka mzima. Muda mfupi akaanza watu walishangaa. Watu walishangaa waliomuona yule mtu. Walimbeba hawezi kabisa. Lakini ametoka amevurumka, yuko safi. Na nikamwambia shetani, wala huwezi ukarushia matatizo kwangu. Haleluya. Hauwezi ukarushia mimi na kunyonga. Mchawi anayekuloga na mkata panga. Ikiwa Mungu atakushindania hautafeli katika vita yako. Huo ndio kweli. Useme duniani unapita huko kama uko na Mungu utapita kiushindi. Usipite kifala. Sema nakataa. Kina Paulo wamepigwa lakini wapi? Hata miguu haikuvunjika. Sasa wamepigwa mawe, kifusi kiko hivi. Mawe, sema mawe. Wamejikwaa kidogo tulimguu limevimba mpaka leo. Huo uvimbe utoke. Waambie uvimbe utoke. Nimemjua Mungu leo. Haleluya. Ukiumwa tu na mbu tayari maupele yametoka na mwili umeanza kupata moto. Hii ni malaria hii. Malaria, malaria. Haleluya. Huo ndio ukweli wa Mungu, lazima nikwambie. Na hilo ndio neno la Mungu. Haleluya. Sema nitashinda. Nitashinda. Tusomee Yeremia 1:18 pale. Mwingine afungue Zaburi 91. Ikiwa Mungu atakupigania utashinda vita vyote. Ikiwa Mungu atakuwa Bwana wa vita juu ya maisha yako, utashinda vita yote. Lakini kama huyo Masai ndo bwana wako wa vita, ama bwana wako ndo bwana wako wa vita, uko hatarini. Ama Panado ndio bwana wako wa vita, uko hatarini. Ama mabendazoli, ama Yondo Sister, uko hatarini. Soma mara moja pale.
Maana tazama, nimekufanya leo kuwa mji wenye boma.
Kuwa mji wa boma, yani hauingiliki. Nimekufanya kwa mji wa boma, ndio kanuni ya Mungu hiyo. Na uliokoka lazima upokee chapa. Lakini msingi wake moyo wa shukrani. Ujue ni nani anayetenda haya. Nimekufanya kwa mji wa boma. Wangapi wanajua boma? Sema boma. Boma ni ngome, ni mahali pasipoingilika. Boma ni mahali pasipoingilika. Kama wachawi walikuwa wanapenya kwenye nyumba yako, natangaza unakuwa mji wa boma katika jina la Yesu. Sema nenda kwa mji wa boma. Sema nenda kwa mji wa boma. Sema nenda kwa mji wa boma. Nataka unifuatilie vizuri mtu wa Mungu. Wewe ambaye umekosa kupiganiwa na Mungu. Kwa sababu anasema kama mtanirudia, kama mtanirudia, Nitawapanga upya. Ikiwa ulikosa moyo wa shukrani na umesikiliza hili somo, ukipokea umoyo na uanze kufanyia kazi, utaona mabadiliko. Bwana asifiwe. Utaona nini? Sema nitaona mabadiliko. Msijisumbue, relax tu. Ni ushindi, ushindi. Mtulie, ni ushindi, ushindi. Endelea mwana wa Mungu, endelea.
Na nguzo ya chuma na kuta za shaba juu ya nchi yote, juu ya wafalme wa Yuda na juu ya wakuu wake.
Mwambie nyako unasikia? Ni Mungu anayesema. Sasa sijali wewe wamekuambia habari gani. Bwana asifiwe. Ukuta wa nini? Ukuta wa nini? Ukuta wa nini? Na kwa nini Mungu anaongea hivi vitu? Kwamba hautaingilika, hautawezekana kupigwa. Haleluya. Haijalishi unakaa mahali gani, pana wachawi namna gani, leo hakuna mtu ataweza kuloga katika jina la Yesu. Natangaza mchawi aliyokuwa na kuloga wewe ashindwe kuingia kwenye nyumba yako. Anapokuja kute moto umezunguka. Sehemu nyingine Mungu anasema nitafanyika ukuta wa moto katika Zakaria, ukuta wa moto. Katika Zaburi 91 anasema mabaya hayatakupata, utasikia makumi elfu wakianguka ubavuni mwako, lakini wewe hayata. Ni watu gani wanaoshindaniwa na Bwana? Haleluya. Wangapi wako tayari kushindaniwa na Bwana? Nimalizie namna gani ya kupata moyo wa shukrani. Namna gani ya kupata moyo wa shukrani? Jifunze kupokea kutoka kwa Mungu. Jifunze kupokea kutoka kwa Mungu. Watu wengi vitu vya Mungu wamefananisha ni kama takataka. Alafu hizo bagia ndio unapokea mikono miwili. Lakini vile vitu vya kiungu umevitupa chini na utakosa neema ya Mungu. Kuna aina ya vitu vinakuja katika maisha yako ni utoaji wa kiungu. Na kuna vitu vinakuja katika maisha yako ni utoaji wa kibinadamu. Lakini leo watu hawajui utoaji wa kimungu na utoaji. Haleluya. Unajua kufurahia pilau hizo, wakikukaribisha hii utacheka hivi. Lakini Mungu aliyekupa uzima hauna time. Wakikupa kasketi utashukuru, lakini haujui nani alikupa kakiuno kakuvalia sketi.
Amen.
Mama yako unajua? Kisingekuwepo angekupa sketi. Wangekupa usivunge. Na usingekuwa nacho wewe mwenyewe ungeona inafaa. Sasa cha kwanza cha kushukuru ni nini? Raba sakatabaya. Haleluya. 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 Watoto hao waliokupa ni Mungu.